Sijui kwanza unaitwa nani, hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Steve Simba.
Mr. Steven Simba, sijui umetoka mkoa gani?
Mimi natokea Morogoro.
Okay, asante sana. Simba, imekuwaje ukaja kijijini kuishi? Unaendeleaje? Vipi?
Kijijini kuna fursa. Kwa hiyo nimeishi mjini, nimekutana na changamoto za mjini, lakini mimi kama kijana nimeona kijijini kuna fursa za kuja kupambana nikaweza kujikwamua kiuchumi.
Sawa, nashukuru kijana kama umekuja kijijini. Changamoto nyingine ya kijijini unaona nini kwanza kabla ya vitu vingine sijakuuliza? Changamoto kijijini koje?
Changamoto ya kijijini nadhani kwenye masuala ya usafiri tofauti na mijini. Kwa usafiri imekuwa ni changamoto kubwa kwetu kwa sababu mimi najihusisha na swala la kilimo. Kwa hiyo tunapovuna kupeleka mazao mjini kunakuwa na usumbufu kidogo ya barabara. Kwa changamoto yetu kubwa ni swala la usafiri.
Kwanza nashukuru kwa kunitikia wito wangu na pia nimeshukuru kwamba kijana kama wewe kuja kijijini na kuanza maisha. Una wito gani kwa vijana wenzio ili kwamba wasing'ang'anie Dar es Salaam au wasing'ang'anie mjini kuliko kijijini, na kwa nini wanatoka kijijini wanakuja mjini wakati nyumbani kwao kuna mazingira mazuri ya kujitosheleza? Una ushauri gani na una mawazo gani?
Kwanza ningependa kuambia vijana wenzangu, naona vijana wengi wanatoka kijijini wakiamini kwamba mjini kuna maisha mazuri, kwamba si kweli. Tutoke huko sasa hivi hata kijijini pia kuna maisha mazuri kama utajituma. Wengi wanakimbilia mjini wakiamini kwamba wanaenda kupata maisha mazuri, alafu pia wakirudi wako vile vile. Kwa hiyo mimi ningependa kuwasihi vijana tutoke huko kwamba mjini si lazima kuishi mjini, hata kijijini pia kuna fursa. Kama kijana unaweza ukajituma ukalima ukapata mazao yako ukavuna na maisha yakaenda kama kawaida. Kwa hiyo tutoke kwenye swala la kukimbilia mjini, tupambanie kijijini kwetu tukalima, then maisha yakaenda vizuri.
Asante sana. Ni mimi mtangazaji wako Ibrahim Kimbunga, nilikuwa na Stephen Kipaji. Leo nimekuja kumtembelea kijijini kwao kuja kuangalia habari zake. Shukrani, kazi njema.